Feel mimi nimekatwa sana, mimi hata kama mimi na ni mimi, go. Bwana Yesu apewe sifa. So walk worthy of one's calling, which is not the way. Walk worthy of one's calling, which is not the way of the world, being deep in the work of the flesh. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Lazima kwamba uenende na njia ambayo ni ya mwito wako. Praise the name of the living God. Ndetirwo nĩkĩ? Ni ndetirwo nĩgetha njĩkage atĩa? Ndetirwo nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha nduĩke kĩ? Ndetirwo nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha ndetagĩre Ũkristo, ndetagĩre ũhonokio na njĩra ĩrĩkũ? This is why pastors are walking there outside, but they cannot be respected. Why? Because the people who are called members, who are called the congregation, they can do anything. So they say there is no God in those churches. There is no God in those houses. The Holy Spirit is saying it is better I be remained with one or two who are faithful. Nĩ kaba ndigwo na erĩ atatũ arĩa marĩngocaga na roho na ma, arĩa marĩhoyaga igũrũ rĩkahingũka. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgoci. Praise the name of the living God. Oh yes. You cannot serve God and yet you are a drunkard in the house of the Lord. It is never. You cannot serve God and yet you carry some sins in you. It is not possible. Jesu witũ maramakio nĩ wĩingĩ, aramakio nĩ arĩa athingu na ehokeku. Angĩkorwo wĩ mũkristo na wĩ mũkristo kũna, no nginya ũregane na mwĩrĩ. Lazima uachane na mambo ya mwili. Mambo na ambayo yanamfurahisha mwili sana, utaachana nayo. And I said when I was starting, it is not a tafadhali. If you feel like siezi achana na dhambi, the doors are wide open. Enda ukafanye sarakasi zako huko nje. And nobody will come to ask you any question. Nobody. Bwana Yesu apewe sifa. If not so, you have to be straightforward. Tutamtumikia Mungu tukiwa watu ambao ni watakatifu. Lazima tuenende kwa mwangaza, kwa nuru. Bwana Yesu apewe sifa. Si kwa ulevi. Mtu anakunywa jana, analewa kabisa na anapeana what do we call them? Anaanza kuexplainia watu ni wapi Biblia imekataa mtu akunywe pombe. Excuses, yes. Thank you. And yet you call yourself a Christian? This is not the way. If you feel lazima nikunywe na lazima. If you feel like ni lazima na inabidi ni lazima, just go, walk away. God is not begging you to serve him. No. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia imesema si kwa nini? Give me, read for me.
Kama ilivyo husika na mchana tuenende kwa adabu, si kwa urafi.
Aha. Kitu ya kwanza, lazima tuenende kwa nini?
Kwa adabu.
Kwa adabu. Ukorwo mundu wa mitugo miega. Kwa adabu. The second thing, si kwa urafi.
Si kwa ulevi.
Si kwa ulevi. Kama wewe ni Mkristo, unasimama ya kwamba wewe ni Mkristo kamili. Haya maneno lazima uzingatie, eh?
Si kwa ufisadi.
Si kwa ufisadi.
Na uasherati.
Si kwa usherati.
Si kwa ugomvi.
Si kwa ugomvi.
Na wivu.
Hata wivu iko mahali pale. We must change. Ili tukiita Mungu anakubali kutuitika. Bwana Yesu apewe sifa. Oh yes. Church must stand as a church, not a combination of sins. Lazima tujitakaze. Bwana Yesu apewe sifa. Oh yes. Lazima ujitakaze wewe. Feel like I'm going to the church. Praise the name of the living God. Where we are coming here, it is a congregation ya watu ambao wanamjua Mungu, not a congregation of sinners.
Bwana Yesu apewe sifa. There are things we do. Roho wa Bwana anaondoka. And so in Galatians 5 verses 19, the Bible says what? Wagalatia 5 mstari wa 19.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na uzushi, husuda, ulevi, urafi na mambo yanayofanana na hayo.
Oh yes.
Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsia hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amen. Hatuko hapa kulisha watu na ambao hawataurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. We are not here to do so. Tuko hapa kuwalisha watu na ambao watauona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujiambie ya kwamba hata kama niko katikati ya wenye dhambi, mimi najitakasa mimi. Acha nionekane tu kati yao na niwe wa upekee. Bwana Yesu apewe sifa. Because hatutakosa kufanya kazi pamoja na wale. Lazima tutakuwa. Lakini ukiwa miongoni mwa wale, kuwa wa mwanya. Bwana Yesu apewe sifa. Reke maugaga n'ũyũ ndatuhana. Na huyu hatukai. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. The fleshly works are forbidden by God, for the flesh lusts against the spirit, and the spirit against the flesh. There is consistently the war of the contrary, evil versus righteous, and drunkenness versus right. Bwana Yesu apewe sifa. Then God instructs and warns us to forsake and put to death the ways of our flesh. Bwana Yesu apewe sifa. Oh yes, God instructs and warns us to forsake and put to death. Yaani tuweke mambo haya ikufe kabisa. Natumianga simu yangu kufanya nini? Natumianga mdomo yangu kusema nini? Yes, hiyo mdomo sasa. Hiyo mdomo acha itoe ile mambo mazuri na ambayo imejiwekea ndani kwa roho. Kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ reke gĩkorwo nĩkĩo kiumaga kanua-inĩ. Nĩ twarega ũhinga nyũmba-inĩ ya Ngai. And I say this with finality. Yes. Wewe na ambaye umeitanishwa na Roho wa Bwana, lazima ukuwe mtakatifu. Praise the name of the living God. Yes. Lazima ukuwe mtakatifu. Na hii sio tafadhali. I will be repeating this. Oh. Drunkenness has been a problem since the beginning, even among the people of God. Imagine. Do you remember Noah? Noah found grace with God. He was a just man, upright and sincere in his ways. He walked with God. But remember, as Noah tilled the land, his work was blessed as a farmer. But during the ways of festives, when they were bringing in the harvest, they drank for the harvest in excess. While Noah was drunk, he became uncovered. They drank of the harvest in excess. While Noah was drunk, he became uncovered. Drunkenness is a sin. It is deceiving.
Especially so soon after their great deliverance from the flood. The Lord made a covenant in the times of victory and overcoming. It was not a time to be slack. The sin of drunkenness brings shame. And this is why, even in the church, the sin of drunkenness, it can bring shame to the house of the Lord. Dear ones, are we ready to be ashamed because of others?
No.
No. It's a big no. If you feel like you cannot stay upright, if you feel like kichwa yangu haiwezi kaa bila kitu, enda kwa wenye wanawekaanga na vitu kwa vichwa vyao. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. As the Holy Spirit is becoming very authoritative to me, I'll be authoritative to you. It is better the house of the Lord to be remained with 5 people who pleases God rather than kanisa na ambayo imejaa lakini imejaa magugu. We need to change. Lazima tuachane na dhambi kabisa, ili tunapoomba Mungu anatusikia. And so when you go to Genesis 9 verses 20, the Bible says what? It is a story about Noah. Kumbuka huyu mtu wa Mungu alikuwa mtu mzuri sana. Alikuwa mtu wa karibu sana. But what happened? Noah, a man of soil, proceed to plant a vineyard. Next verse. When he drank some of its wine, he became drunk and lay uncovered inside his tent. Ham, the father of Canaan, saw his father's nakedness and told his two brothers outside. But Shem and Japheth took a garment and laid it across their shoulders. Then they walked in backwards and covered their father's nakedness. Their faces were turned the other way so that they would not see their father's nakedness. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hey, me, I'm not ready to come becoming backwards just to cover you because you are sinned. I'm not ready. God, I'm not ready for these people. Change them. Yes. The Bible says that watoto wa Noah walibeba manguo kwa shoulders zao, wasijue wanaangusha wapi, kwa sababu ilikuwa dhambi na ambayo ni aibu. Yes. Ilikuwa dhambi na ambayo ni aibu. The person who is telling you that drinking is not, hii si dhambi. I'm standing here in the altar today saying that drunkenness is a sin. And not only a sin, but shameful acts. Very shameful. If you are Christian and call yourself a Christian and you can hold a glass of wine and take it to your mouth, it's supposed to be very shameful. Bwana Yesu apewe sifa. Oh yes. I promised God that I will be preaching the right gospel, a pure one, from my beginning to my end. And this is what I'm doing. Bwana Yesu apewe sifa. No fear, because the church of God, kanisa ya Mungu, lazima ikuwe takatifu. Oh, unto you. Mimi naweza kunywa mbili na nisilewe. Oh, unto you. Oh, unto you.
Unto you.
You count yourself a hero? Shame on you. It is the Bible. It is a shameful act. Oh, grief, misery, heavy calamity, and a curse, and also sorrowful to those people who think They are heroes and drink wine and champions at mixing drinks. Woe unto them. The cautions of the day of death and judgment is coming, where we will all give of the day of judgment is coming, where we will all give a personal account for our actions. A personal account. A personal ni mtu binafsi, for your accounts, for your actions. Bwana Yesu apewe sifa. You say, tulikuwa tunaenda na mtu fulani. It is a day is coming. A judgment day is coming, whereby you will stand by your own. Not because Pastor Liza hakuhubiri, it is by your own. Not because tulienda na mtu na ambaye ni mzee wa kanisa, it is by your own. Get me right? Not because ni mama alipika. What do we call it? Pombe ya Kikuyu inaitwaje? Not because guka alipika muratina na sisi tukaenda nyumbani, mimi nikakunywa kwa sababu ni guka alipika. It is by your own. Dear ones. Bwana Yesu apewe sifa. Not because daddy alisema nionje tu. It is by your own. Praise the name of the living God. Haha ni ha mundu na rita riake. It is now to you. Start asking yourself. If the judgment day was today, where could I be? Mimi ningekuwa wapi?